Ujenzi wa mnara. Natumia neno mnara. Natumia neno mnara kwa ajili ya tafakari kubwa, kwa ajili ya kuzama, lakini kimaanisha kujenga mahusiano kati yako na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikimaanisha kujenga mahusiano kati yako na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kujenga mahusiano, kujenga mahusiano. Nimesema ujenzi wa mnara. Hii ni picha, nakupa picha ya somo ujenzi wa mnara. Lakini nataka uzame mpaka katika kilindi cha kujenga mahusiano. Na mahusiano ambayo unatakiwa ujenge ni kati yako na Mungu. Ujenzi wa mnara. Mnara ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Mnara ni kitu gani? Nani anaweza akatupa picha ya mnara? Tunaposema mnara. Mnara. Hamjawahi kuona minara? Nini? Ni kitu gani mnara? Hamna mtu anayejua. Kumbe minara inaonekana lakini ni ngumu kuielezea.
Mnara ni kifaa kinachoshika mawasiliano.
Mnara ni kifaa kinachoshika mawasiliano. Asante kwa kujaribu. Mnara ni kifaa kinachoshika mawasiliano. Naona sasa hapo tunazidi kupata upana. Mwingine anaweza kuelezea mnara. Mnara nini?
Mnara ni kitu kinachokuwa kirefu. Kinawekwa.
Haya, na mwingine naye anasema mnara. Tumepata mnara. Mnara
ni kitu ambacho kinakuwa kirefu, kinawekwa aidha kwa ishara, aidha kwa mawasiliano.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni kitu kinachokuwa kirefu. Kinachokuwa kirefu. Mnara. Mnara ni
Mnara ni nguzo inayosimikwa kwa ajili ya mawasiliano au kitu kingine tofauti na mawasiliano.
Mnara ni nguzo, kitu kinacho ni nguzo inayosimikwa kwa ajili ya mawasiliano au matumizi mengine. Basi apewe sifa. Kuna mwingine ambaye anataka kutaja mnara? Bwana Yesu asifiwe. Mnara. Mnara tunaona kutokana na majibu hayo tunaona kwamba mnara ni kitu kinachoinuliwa kwa kwenda juu kwa ajili ya matumizi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa matumizi ndio yatatambulisha kwamba huu ni mnara wa nini. Lakini kitu kikishainuliwa kwenda juu, kikishainuliwa tofauti na milima. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kitu wanadamu, mtu akishakaa kuinua kitu, iwe kwa mawe, iwe kwa matofali, iwe kwa miti, iwe kwa vyuma, atakuwa ameinua mnara. Ametafuta kimo. Bwana Yesu apewe sifa. Ametafuta kimo. Na ndio maana hata sisi tukiwa kule kwenye matofali, watu wakija sema, "Hey, naona mmesimamisha minara." Bwana Yesu apewe sifa sana. Naona mmesimamisha minara mingi hapa. Tukimaanisha tu anaangalia ule urefu, kile kimo cha yale matofali kwenda juu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 11 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Mnara. Mwanzo 11.
Mwanzo 11 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Tarudia mstari huo. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakawa na matofali badala ya mawe, wao wakatengeneza matofali, na badala ya chokaa wao wakatafuta lami, lakini kusudi lao wajenge mnara. Bwana Yesu apewe sifa. Wajenge mnara, na huo mnara wanasema wajenge ili waishi pamoja, waishi pamoja. Na ukitafuta kwenye tafsiri za kibiblia wanasema ule mnara walikuwa wamejenga ghorofa. Bwana Yesu apewe sifa. Walikuwa wanajenga ghorofa ili wakae pamoja, wote wakae umo umo. Kadri familia inapoongezeka, waongeze ghorofa, waongeze dari, waongeze dari, wasitawanyike. Bwana Yesu apewe sifa. Na sababu iliyofanya hata ule mnara usitishwe na Mungu ni kile walichokusudia. Wao walikusudia wajenge ghorofa wakae nyumba moja. Na Mungu aliwaambia katika Mwanzo 1:28 kwamba zaeni mkaongezeke na mkaitishe, mkaijaze nchi na kuitisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa lile wazo la kujenga mnara, kukaa pamoja, kujenga ghorofa, walikuwa wako kinyume na agizo la Mungu, na ndio maana mnara ulisitishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio sababu ya mnara ule kusitishwa, kwa sababu Mungu hakutaka wakae pamoja. Mungu akabariki akawaambia wajae, watawale kila mahali. Wao wakasema tusitawanyike, tukae pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapo tunazungumzia nini maana ya mnara. Sasa hapa tunauona mnara ukitajwa ambao ni nyumba ambayo watu walijijengea waishi. Lakini tunaona ukitajwa kwa neno la mnara. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna vitu ambavyo vinahusishwa na uwepo wa mnara. Mahali mnara ulipo kuna vitu ambavyo vinahusishwa na huo mnara. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mnara unapokuwepo kuna vitu sasa ndio utakuta mawasiliano. Huu mnara ni mawasiliano, maana unahusisha mawasiliano. Huu mnara sijui ni nini. Ni nini? Kuna vitu vingi ambavyo sasa vinafanya mnara uwepo. Yesu apewe sifa. Mnara huu wa Babeli ulikuwa ni kwa ajili ya watu kukaa pamoja. Ilikuwa ni jengo. Lakini kuna minara siku hizi tunaiona. Tunaiona Kola kule, ukienda Kola juu kuna minara mingi. Ni kwa ajili ya Tigo, kwa ajili ya sijui ya nani, kwa ajili ya watu, kwa ajili ya kila kuna minara aina nyingi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mnara ulipo kuna kitu ambacho kinahusisha kwa uwepo wake huo mnara. Tukiangalia hapo katika mstari wa 4, mnara wao nao ulikuwa kuna kitu ambacho unahusu. Hapo hapo Mwanzo 11 au mstari wa 4 kuna kitu kinachohusisha na huo mnara wanaojenga.
Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, ili tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
Bwana Yesu apewe sifa. Tujijengee mji na mnara, kilele chake kifike mbinguni, ili tujipatie jina. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mnara huu Walijenga ili wajipatie jina. Bwana Yesu apewe sifa. Mnara ulipokuwepo pale ulihusika na fahari yao na umaarufu wao, walitaka kujipatia jina. Wakati natafakari hapa nikafikiria ukiangalia Paris si nini, kuna nembo ya mnara. Sasa nikasema sasa huku ule mnara una tafsiri gani? Bwana Yesu apewe sifa. Wa upo kwa ajili ya jina gani? Kwa ajili gani? Ukienda posta kuna minara pale mjini, kuna mnara. Bwana Yesu apewe sifa. Upo kwa ajili gani? Lakini huu ulikuwa kwa ajili ya kujipatia jina, lakini huu ulikuwa kwa ajili ya umoja. Huu mnara ulikuwa hapo pale kwa ajili ya umoja, kwamba wasitawanyike, wakae pamoja. Kwa hiyo ulikuwa na makusudi. Huu mnara haukujengwa bure, ulikuwa na makusudi ndani yao. Kulikuwa na kusudi la wao kujenga mnara. Wakaazimia wajenge mnara kwa sababu wao kwanza wajipatie jina, alafu mbili wakae pamoja, wawe na nguvu, wasitawanyike. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine ambacho kinahusika na uwepo wa mnara, kinaweza kuhusika na uwepo wa mnara, tunaona katika Ufunuo. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 20. Huu wa Babeli walisema wao ili wasitawanyike, ili wawe pamoja, wawe na nguvu. Lakini Roho Mtakatifu anafundisha kitu kwa habari ya uwepo wa mnara. Anasema huo mnara uliouona, mama umefika.
Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 20.
Ufunuo wa Yohana
Siri ya zile nyota saba,
Siri ya zile nyota saba, malaika anamwambia Yohana
ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na ya vile vinara saba vya dhahabu, zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akaona vinara. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe vinara viliposimamishwa vinara saba vilikuwa vinamaanisha makanisa saba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo uwepo wa vinara uonekano wa vinara ulidhihirisha uwepo wa makanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Uwepo wa nguvu fulani, uwepo wa utendaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio mpaka leo hata mnara unapokuwepo lazima kuna kitu ambacho kinaadhirisha kwamba kinapatikana. Kama mahali hapana mawasiliano, hao watu wa mitandao wanakuja wanajenga mnara. Bwana Yesu apewe sifa. Uwepo wa mnara ni uwepo wa nini? Mawasiliano. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili mtu aweze kujiunganisha na kitu fulani, ili mtu aweze kujiunganisha na mawasiliano, lazima ajenge mnara. Mnara utatambulisha utendaji, utatambulisha uwepo, utatambulisha nguvu, utatambulisha kilichokuwa mahali hapo ambacho kinawasilishwa kwa uwepo wa mnara. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna kitu kingine ambacho tunakiona ambacho nacho kinatambulishwa kwa uwepo wa mnara katika Mwanzo 28. Katika Mwanzo 28 tunamuona Yakobo hapa. Yakobo akisimamisha jiwe. Sasa ni habari ndefu, lakini kwa ajili ya muda tutasoma. Wewe utaanzia mstari wa 10, Mwanzo 28 mstari wa 10. Lakini mama tusome tu mstari wa 18.
Mwanzo 28:18. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akasimamisha lile jiwe. Kwa sababu gani?
Mahali pale sasa nimesema usome kuanzia huku mwanzo. Mahali pale ndipo Yakobo katika safari yake alipopumzika, akalala pale. Alipolala Mungu akamtokea pale, akaanza kusema naye, akaanza kumwahidi, akapata ahadi za maisha yake na Mungu pale katika ule usingizi. Kwa hiyo Yakobo alipoamka akakuta kuna vitu ambavyo Mungu amemwahidi kupitia ndoto. Yakobo akaamini ile ndoto, akasema mahali hapa kumbe Mungu anaishi, mahali hapa kumbe ni mlango wa mbinguni, mahali hapa kumbe watu wanaokaa mahali hapa Mungu anaona, mahali hapa kumbe Mungu amesema nami, mahali hapa kumbe Mungu ameniahidi. Alipolala aliegemea jiwe, akalichukua lile jiwe akalisimamisha. Yesu apewe sifa. Akalisimamisha kusimama kwa juu, liwe kama nguzo, liwe mnara wa kumbukumbu kati yake na Mungu juu ya kile ambacho wamezungumzia usiku ule. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mnara ukaonekana kuwa kumbukumbu ya maagano kati ya Yakobo na Mungu, mnara wa jiwe. Wote waliopita pale walikuta kuna jiwe limesimamishwa. Lile jiwe lilikuwa mnara wa kumbukumbu kati ya Mungu na Yakobo. Yakobo alikuwa mjanja hata kabla hajafika hapo. Huko nyuma ukisoma habari zake, wakati anatoka kwa mjomba wake Labani, alipomfuatilizia saa ya Labani kurudi nyuma, akasimamisha jiwe, akamwambia na watu waliokuwa pale, jazeni mawe yawe lundo. Akasema kawa chungu kikubwa. Akamwambia mawe hayo ni mnara wa maagano kati yangu na wewe. Mtu yoyote anayemtafuta mwenzake kwa shari, akija kutoka kwake, akifika hapa kama bado hajampata, arudi nyuma. Anayemtafuta kwa heri aendelee. Yaani alikuwa sasa amejiwekea mpaka kwamba huu mpaka akifika hapo anajua nikienda kule Labani na askari zake na wafanyakazi wake wana haki ya kuniua. Nikibaki huku huku hawana haki ya kuniua kwa sababu tumeapiana kwamba mtu asivuke huu mnara akiwa na shari na mwenzake. Bwana pesa. Akaweka mnara wa kiapo. Kwa hiyo kila ulipoonekana mnara uliwakilisha kitu fulani. Ulikuwa unatangaza habari fulani. Na ndio maana tunaiona minara ya kumbukumbu za mashujaa mpaka leo. Wanaona watu wiki hiyo wameona watu nini? Rais wa Afrika Kusini akienda kule Mazimbu akiweka maua kwenye minara ya wale wapigania uhuru waliokuwa wamejificha kule wakafia kule. Anaweka maua pale, pana kumbukumbu za watu waliokuwa wanatafuta uhuru katika nchi ya Afrika Kusini. Bwana pesa. Wakajenga mnara wa kumbukumbu. Kwa hiyo mtu akiona mnara anafanyaje? Anapata, anarejeshwa kwenye kumbukumbu ya hao waliokuwa wako hapo, hao ambao wanahusika na habari za huo mnara. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu anapojenga mnara, lazima kuna kitu ambacho kinahusiana na huo mnara. Bwana Yesu asifiwe. Ujenzi wa mnara una matokeo. Ujenzi wa mnara una mabadiliko. Ujenzi wa mnara una historia, unaleta historia fulani. Ujenzi wa mnara una mambo, unabadilisha hali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona mnara ambao watu wa mwanzo walikuwa wanajenga pale Babeli, walikuwa wanatumia mawe, wanatumia matofali na lami. Lakini leo ukitaka kujenga mnara wa mahusiano kati yako na Yesu Kristo, na lazima ujenge mnara. Pesa pesa. Lazima ujenge mnara. Lakini ukitaka kujenga mnara leo, mnara wa kiroho leo, lazima sasa uzame. Uzame wapi? Kule kule nilikokuwa nasema mwanzo. Uzame Ibrania. Ibrania 12:14, uende pale. Ukitaka kujenga mnara wa kiroho, wewe mzee, ukitaka kujenga mnara wa kiroho, lazima uende Ibrania 12:14. Fike hapo.
Unataka kujenga mnara wa kiroho sasa. Uende mpaka hapo. Utapata hapo matirio ya kujengea mnara wa kiroho.
Waebrania 12:14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Kuwa na amani na watu wote. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu akitaka kujenga mnara wa kiroho lazima kwanza atafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote, awe huru. Akitaka kujenga mnara wa kiroho lazima huyo mtu kwanza atafute kukubaliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Atafutwe kukubaliwa katika vipimo vya haki ya Mungu kwamba anastahili kuwa mwana wa Mungu. Na huyu mtu ili apate kukubaliwa katika vipimo vya haki ya Mungu, lazima huyu mtu amkiri Yesu Kristo. Huyu mtu aamini kwamba mateso na kifo na ufufuko wa Yesu Kristo ilikuwa ni kwa ajili yake. Bwana Yesu apewe sifa. Aweke maisha yake sasa katika juu ya msingi wa kuteswa kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Akubali kwamba mateso ya Yesu Kristo yote pamoja na mauti yake ndio fidia ya yeye kuwa huru, yeye ya kuachiliwa, ya yeye kuwa mpya. Bwana Yesu apewe sifa. Anajenga mnara. Kanuni ya ujenzi, akishapata matilio, kanuni ya ujenzi lazima asafiri. Marko 8. Bwana Yesu apewe sifa sana. Marko 8:32. 32 mpaka 34.
Marko 8:32 hadi 34. Naye alikuwa akinena neno hilo waziwazi. Petro akamchukua akaanza kumkemea. Akageuka akawatazama wanafunzi wake, akamkemea Petro akasema, nenda nyuma yangu Shetani, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Yeye alishajikana nafsi yake, akajitwika msalaba wake kwa ajili yetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Petro alipojua siri kwamba amejikana, amejitwika msalaba, ameamua kudhalilishwa, Yesu Kristo kujidhalilisha kwa ajili yetu, akamkemea, akamwambia achana na mawazo hayo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anatufundisha sasa kanuni ya ujenzi wa mnara. Anasema mimi nimeamua kujenga mnara kwa kujikana. Bwana Yesu apewe sifa. Kanuni ya kujenga mnara, lazima mtu anapotaka kujenga mnara wa mahusiano kati yake na Mungu, ili aweze kuachilia kuruhusu utendaji wa Roho Mtakatifu ndani yake ufanye kazi, lazima moja, ajikane mwenyewe, ajione kwamba yeye bila Kristo si kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mbili, anapojikana huyo mtu, kuna msalaba wa kujikana unatokea. Yale mabadiliko ya kimaisha yanakuja, mabadiliko ya hali tangu siku alipojikana inakuja, inakuwa msalaba. Ajitwike msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Akishajikana unatokea msalaba. Mtu akishajikana kwamba mimi si kitu, ila maisha yangu yaongozwe na Kristo, unatokea msalaba. Msalaba ni mabadiliko ya hali. Kama mimi nikajikana kwamba mimi si kitu, ila maisha yangu ni Kristo, nikaamua kuacha kazi. Nilipoacha kazi, mabadiliko yakaja, sina hela, sina pesa. Msalaba. Bwana Yesu apewe msalaba. Lakini mipenyo nayo, mipenyo iliyokuwa napata riziki, mipenyo bado iko wazi. Mimi nilipookoka nimeokoka mimi, lakini njia ambazo nilikuwa napatia heshima, njia ambazo nilikuwa napatia umaarufu, njia ambazo nilikuwa najulikana kwa hizo bado zipo. Msalaba. Na zinataka nipite, zinaniuliza mbona tunaotea majani, upiti huku. Pite. Njia bado zipo. Wakati ninapokuwa nimetindikiwa, zile njia ninaambia umetindikiwa kwa sababu umeacha kupita huku. Bwana Yesu apewe sifa. Umetindikiwa kwa sababu umeacha kupita huku. Ungepita huku usingetindikiwa. Jana ilikuwa ukitindikiwa tu unapita njia hii unapata. Leo Hutaki kupita, ndio maana umetindikiwa msalaba. Nimetindikiwa kwa sababu nimejikana. Sitaki kujishughulikia, sitaki kujiona kwamba natosha peke yangu bila Kristo. Kwa kujikana kumetokea msalaba. Mtu ajikane mwenyewe. Akishajikana unatokea msalaba. Ajitwike huo msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa si sawa ukajikana tayari, msalaba ukitokea wataka utembee ukiwa umejikana lakini bila msalaba. Si sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Si sawa. Yaani umejikana ni vyema, lakini si sawa kukwepa msalaba uliotokana na kujikana kwako. Si sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukijikana, Yesu anasema mtu yeyote lazima ajikane mwenyewe. Akishajikana ajitwike msalaba, kwa sababu kujikana ndio kunakoleta msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu hawezi kupata msalaba bila kujikana. Yesu mwenyewe kwanza akawa mtii. Umeona? Yesu mwenyewe akaanza nini? Kwanza akaona kule kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho. Yeye mwenyewe akajikana, akatoa namna ya utumwa. Unaona? Alipotoa namna ya utumwa ndio msalaba ukaja. Kilichofanya apitie msalaba ni ile hali ya kutoa namna ya utumwa. Bwana apewe sifa. Kule kuona kwamba maisha yake si kitu. Iweni na nia hiyo hiyo Wafilipi. Iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu. 2. Oh, Wafilipi. Wafilipi 2 kuanzia mstari wa 4. Tushuke kidogo hapo. Wafilipi 2:4 kuanzia mstari wa 4 tutashuka. Tutashuka kidogo.
Wafilipi 2 mstari wa 4. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe.
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe.
Bali kila mtu aangalie mambo ya mwingine.
Kila mtu aangalie mambo ya mwingine. 5.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu.
Muwe na nia hiyo hiyo ndani yenu.
Ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu.
Nia gani? Nia gani? Anasema hiyo nia mnayotakiwa muwe nayo ni nia ile ambayo ilikuwemo ndani ya Kristo Yesu.
Kristo Yesu.
Ilikuwaje?
Ambaye yeye mwanzo
huyo Kristo Yesu
alikuwa yuna namna ya Mungu.
Alikuwa yuna namna ya Mungu, alikuwa mtu mkubwa.
Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu.
Hakuona kule kuwa sawa na Mungu kitu cha kung'ang'ania.
kuwa ni kitu cha kushikamana nacho,
Hakuona kwamba ang'ang'anie ile nafasi yake. Nia iliyokuwa ndani yake. Akafanyaje?
Bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Alijifanya hana utukufu.
Akatoa namna ya mtumwa.
Unaona, alipojifanya hana utukufu, msalaba wa utumwa ukaja. Akataa namna nini?
Ya mtumwa.
Ya mtumwa.
Akawa ana mfano wa wanadamu.
Akawa na mfano wa wanadamu, na dhambi ikaonekana kwamba sasa anastahili kuuawa kwa sababu naye ana dhambi kama wanadamu.
Tena alipoonekana na umbo kama la mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti.
Alipoonekana na umbo kama wanadamu akaanza kuteswa, akaanza kudhihakiwa, akaanza kusemwa, kudharauliwa, akanyenyekea. Kudharau ilikujaje? Kwa sababu alionekana na umbo kama la wanadamu. Umbo la wanadamu limetoka wapi? Kwa sababu yeye alijikana. Aliona kule kuwa sawa na Mungu si kitu cha kushikamana nacho, alijikana. Kujikana ndio kukamfanya awe na umbo, awe na asili ya utumwa, awe na umbo la binadamu. Lile umbo la binadamu ndio lililoruhusu binadamu wengine waanze kumuona kwamba ni sawa yao, wapate ujasiri wa kumdhihaki.
Na mauti ya msalaba.
Baada ya wakamdhihaki na kumuua, Bwana Yesu. Mauti ya msalaba imekuja kwa sababu Kristo Yesu alijikana. Angejikana Kristo Yesu alafu akwepe msalaba, kujikana kwake kungekuwa si kitu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio maana anatufundisha kwamba mtu akitaka kunifuata, kwanza moja, ajikane mwenyewe. Akishajikana, kutokana na maamuzi ya kujikana, msalaba unatokea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Msalaba unatengenezwa na namna ya mtu alivyoamua kujikana. Bwana Yesu asifiwe. Ukikwepa msalaba unaopitia katika wokovu, ile hali inayokusumbua uache wokovu, ile hali inayokusumbua inayokutaka uache wokovu, ile hali inayokusumbua inayokutaka uwe na bidii katika wokovu, ukikwepa hiyo hali, umebeza, umevunja kanuni, umevunja nini? Umevunja Wako wa kujikana kwa ajili ya Kristo. Bwana apewe sifa. Leo umeamua kumwamini Yesu kwamba ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini ulikuwa na rafiki yako wa pembeni, rafiki tu ambaye yeye hajaamua kumwamini Yesu. Ukiacha kuishi Ukristo kwa sababu ya rafiki yako, umeamua kutengua. Kutengua nini? Kauli yako ya kujikana. Sasa hujajikana kwa sababu ulipojikana msalaba ulikuja. Msalaba nini? Msalaba ni marafiki zako ambao ulikuwa nao kabla ya kumwamini Kristo, namna alivyokuwa anakusaidia. Ukiona kwamba ni msaada bado, msaada ni nini? Msaada ni hali ambazo ulikuwa unajipatia manufaa kabla hujaokoka, kabla hujaamua kujikana. Ukiona kama hutaki kuziacha, unataka uendelee nazo pamoja na Ukristo wako, maana yake nini? Umetengua kauli yako kujikana. Hujajikana bado. Ungejikana msalaba ungekulemea. Basi apese. Kwa sababu njia ambazo ziko ndani yako ni njia ambazo zilikuwa zinakuepusha na msalaba. Sasa kama hutaki msalaba, ujue umerudi kule kule. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijui msalaba wako nini, sijui msalaba ulikuwa nini, na vingine ni vijitu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vidude tu, ni vihali fulani, ni vitu vipendwavyo na moyo ndani, viurahisi rahisi fulani tu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ndivyo hivyo vimsalaba ambavyo vinatokea baada ya mtu kujikana, ni vimifumo tu fulani fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hivyo hivyo, ni viasili tu fulani fulani, ni viasili tu vidogo vidogo, viasili fulani fulani, ni viasili tu, ni vihali tu, ni kuzoelea kwa hali fulani tu, ndio koko. Baada ya kujikana kutoka katika hivyo hali, vyenyewe vinainuka, vinakutaabisha. Bwana Yesu apewe sifa. Vinakutaabisha, vinakutaabisha. Na ukisema sitaki vinitaabishe, ukavichukulia vinavyotaka, ina maana umetangua. Umetangua nini? Umetangua msimamo wako wa kujikana kwa ajili ya Kristo. Umetangua. Hata kama una bidii katika mambo yote haya yaliyokuwa ni kwa watu, lakini mambo yaliyokuwa ndani yako hutaki ya kutaabishe, unafanya kama ulivyokuwa unapenda mwanzo. Umetangua. Umetangua nini? Kauli yako ya kwamba umejikana maisha yako kwa ajili ya Kristo. Umetangua. Umetangua. Bwana Yesu apewe sifa. Umetangua kwa ajili ya nafsi yako. Na ndio maana nasema ujikane mwenyewe. Umetangua kwa ajili ya mambo yanayokupendeza mwenyewe. Mambo yanayokupendeza mwenyewe huwezi kujikemea kwa sababu ya Kristo. Ila mambo yanayowapendeza watu wengine una uwezo wa kuwakemea kwa sababu ya Kristo. Ujue nafsi yako bado iko hai, haujaifisha, haujaikana kwa ajili ya Kristo. Una uwezo wa kuambia watu dhambi mbaya, lakini kwanza ukaachilia maiki ukaenda huko chocho ukavuta pafu mbili, kwa sababu nafsi yako huwezi kuikana. Huwezi. Ukiikana inakuwa msalaba, kiu inakuwa msalaba. Huwezi. Sasa japokuwa umesema mimi nataka kuwa Mkristo, nimeamua kumfuata Kristo, lakini kwa sababu haujaikana maamuzi yako, umetangua chochote ulichosema. Umetangua, umekwepa msalaba. Msalaba ulipokuja mgongoni, wote waliotembea, walioamua kutembea katika Kristo Yesu, huwa wanabeba msalaba. Ukasema, lote hili bwana, weka chini kwanza. Wasema huwa ukaagi chini, unakaa mgongoni, unasema, blow we, weka chini. Weka chini. Huu msalaba wa kwako, weka chini. Ukikaa chini hauna msalaba, uko kule kule, weka chini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kidogo. Utaratibu wa ujenzi. Utaratibu wa ujenzi. Utaratibu wa ujenzi. Katika habari ya somo letu la ujenzi wa mnara, tumeangalia maana ya mnara, lakini tumeangalia vitu vinavyohusisha na uwepo wa mnara. Tumeona hapo kuna mambo ya nguvu, kuna uwepo wa umiliki, kuna kumbukumbu na vitu vingine vingine. Kuna fahari hapo, vitu vinavyohusishwa na uwepo wa mnara. Lakini kitu cha tatu tunachoangalia, utaratibu wa ujenzi wa mnara. Utaratibu wa ujenzi wa mnara. Unapotaka kujenga mnara kuna utaratibu. Utaratibu wa kwanza kabisa, kwanza kuwe na lengo. Kuwe na lengo la Uwepo wa mnara. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza kuwe na lengo. Utaratibu wa ujenzi wa mnara. Mtu anapotaka kujenga mnara, kwanza awe na lengo. Kwamba hapa anaona bila mnara mambo yangu hayaendi. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu anapotaka kujenga mnara wa maombi lazima awe na lengo kwamba hapa nyumbani kwetu bila maombi mambo yetu hayafanyaji? Hayaendi. Anapotaka kujenga mnara wa sifa ndani yake kwa Mungu lazima awe na malengo. Bwana Yesu apewe sifa. Anapotaka kujenga mnara wa uaminifu lazima awe na malengo kwamba hapa bila uaminifu hapa mambo haya hayafanyaji? Hayaendi. Kwa hiyo kuwe na lengo ndani ya mtu, ndani ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndani ya mtu. Nehemia wakati anataka kujenga kuta kulikuwa na lengo. Ukisema Nehemia ile sura ya pili unakuta kuna lengo. Amefanya ujenzi mkubwa kwa mazingira magumu sana. Ilifikia wakati wanajenga, adui waliobomoa ule ukuta wao wakapata habari kwamba unajengwa tena, wakatangaza vita, wakijua kwa sababu wako kwenye ujenzi hawataweza kupigana vita. Aidha wataacha ujenzi ili wapigane vita, au wanapopigana vita watakuwa hawataendelea tu kujenga. Kwa hiyo wakatangaza vita nao. Bwana apewe sifa. Lakini ikafikia mazingira kwamba waliokuwa wanajenga na maaskari, mafundi walijenga mkono mmoja, mkono mmoja walishika mikuki na mapanga na mafundo. Wale masaidia fundi walileta vifaa mkono mmoja, mkono mmoja walishika mikuki. Waliokuwa nyumbani walibaki na silaha. Wakimaanisha nini? Kwamba vita kama ipo tutapigana, lakini lengo la kujenga ukuta litakuwa pale pale. Bwana apewe sifa. Na waliposikia wale jamaa wamesikia habari za vita, wamejipanga kwa vita, lakini ukuta unaendelea. Wakasema ina maana wamebagua watu, askari wa vita wako pembeni na wengine wako wanajenga. Wamesema wanaojenga wanajenga mkono mmoja, wanaoleta maji wanaleta maji mkono mmoja, wanaoleta mchanga wanaleta kokoto, wanaokoroga zege mkono mmoja, wanaoleta miti mkono mmoja, mkono mmoja, wanawasubiri kwa vita. Hawajaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka ukuta ukaisha. Wakawa na lengo la kujenga, wakawa na lengo la kujenga. Mama, sura ya pili, tuone sura ya pili hapo, tuone kuna kitu anachosema. Sura ya pili,
Nehemia sura ya pili.
sura ya pili, tusome tu mstari wa 3 na wa 5. Mstari wa 3 mpaka wa 5.
Nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele. Kwani uso wangu usiwe na huzuni iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto? Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Basi akamwomba Mungu wa mbinguni. Mpaka watano. Nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema, na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu, nipate kuujenga. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Yeye aliona lengo lake la kujenga kwamba kuhifadhi kumbukumbu za kwao, kwa sababu hapo anapoongea alikuwa nchi ya ugeni, ndio maana anasema mnipeleke mpaka Yuda. Anataka kwenda kujenga mji wa Yuda akiwa kwenye nchi nyingine, lakini alikuwa na lengo. Bwana Yesu apewe sifa. Lengo kuhifadhi ule mji salama na kumbukumbu zake zote. Alikuwa na lengo, na ndio maana akaamua kujenga. Kwa hiyo lengo. Na shetani naye alipokuja kubomoa alikuwa na lengo. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa na lengo. Wakati shetani anazungumza na Hawa, alikuwa na lengo la kujenga, la kuvunja mnara ambao Mungu aliujenga kati yake Mungu na Adamu. Bwana Yesu apewe sifa. Akaja kuvunja mnara. Nehemia ana makusudi ya Wanajenga mnara. Shetani ana makusudi ya kuvunja mahusiano kati ya Mungu na Adamu. Anavunja mnara. Yesu apewe sifa. Anavunja mnara. Maongezi yote ambayo Mungu, shetani alikuwa anaongea na Hawa, alikuwa anavunja, anakakamata mnara wa mahusiano kati ya familia ya Adamu na Mungu. Akaanza kutikisa, akaanza kutikisa. Hawa alipokubaliana na mawazo ya shetani, mnara ukavunjwa. Yesu apewe sifa. Na kwa sababu ule mnara ulikuwa ni mahusiano kati ya Mungu na Adamu, ulipovunjika, unaona sasa Adamu anatolewa nje, anafukuzwa bustanini. Adamu anawekewa walinzi makerubi, asiingie tena. Mahusiano yameshafanyaje? Yamevunjwa. Yesu apewe sifa sana. Yamevunjwa. Mambo yakija kwako, mimi sijui elimu ya wapi. Mambo yakija kwako, yakitaka kukuogopesha ili uwe upate kutafsiri kwamba hapa Mungu hawezi kunisaidia, yatikisa mahusiano. Yatikisa mahusiano kati yako na Mungu. Yesu apewe sifa. Ukikubaliana na mambo yalivyo, ukashindwa kumwamini Mungu katika hali hiyo, mnara umevunjwa. Bwana Yesu asifiwe. Mnara umevunjwa. Sasa wewe kubali usikubali, kuwa makini usiwe makini, lakini katika jambo lolote shetani akikushawishi umuone Mungu kwamba sio msaada katika jambo hilo, ukatafuta njia kinyume na Mungu alipokutaka kuchukua hatua katika mambo hayo, mnara umevunjwa. Kwenda kujenga mnara wa sifa ndani yake kwa Mungu lazima awe na malengo. Bwana Yesu apewe sifa. Anapotaka kujenga mnara wa uaminifu lazima awe na malengo kwamba hapa bila uaminifu hapa mambo haya hayafanyaji, hayaendi. Kwa hiyo kuwe na lengo ndani ya mtu, na ndani ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndani ya mtu. Nehemia wakati anataka kujenga kuta kulikuwa na lengo. Ukisema Nehemia ile sura ya pili unakuta kuna lengo. Amefanya ujenzi mkubwa kwa mazingira magumu sana. Ilifikia wakati wanajenga, adui waliobomoa ule ukuta wao wakapata habari kwamba unajengwa tena, wakatangaza vita, wakijua kwa sababu wako kwenye ujenzi hawataweza kupigana vita. Aidha wataacha ujenzi ili wapigane vita, au wanapopigana vita watakuwa hawataendelea tu kujenga. Kwa hiyo wakatangaza vita nao. Bwana pesa. Lakini kafikia mazingira kwamba waliokuwa wanajenga na maaskari, mafundi walijenga mkono mmoja, mkono mmoja, walishika mikuki na mapanga na mafumbo. Wale masaidia fundi walileta vifaa mkono mmoja, mkono mmoja walishika mikuki. Waliokuwa nyumbani walibaki na silaha. Wakimaanisha nini? Kwamba vita kama ipo tutapigana, lakini lengo la kujenga ukuta litakuwa pale pale. Bwana pesa. Na waliposikia wale jamaa wamesikia habari za vita, wamejipanga kwa vita, lakini ukuta unaendelea. Wakasema ina maana wamebagua watu, askari wa vita wako pembeni na wengine wako wanajenga. Wamesema wanaojenga wanajenga mkono mmoja, wanaoleta maji wanaleta maji mkono mmoja, wanaoleta mchanga wanaleta kokoto, wanaokoroga zege mkono mmoja, wanaoleta miti mkono mmoja, mkono mmoja, wanawasubiri kwa vita. Hawajaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka ukuta ukaisha. Wakawa na lengo la kujenga, wakawa na lengo la kujenga. Mama, sura ya pili, tuone sura ya pili hapo, tuone kuna kitu anachosema. Sura ya pili,
Nehemia sura ya pili.
sura ya pili, tusome tu mstari wa 3 na wa 5, mstari wa 3 mpaka wa 5.
Nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele. Kwani uso wangu usiwe na huzuni iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto? Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Basi akamwomba Mungu wa mbinguni. Mpaka watano. Nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema, na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, Tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu, nipate kuujenga. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Yeye aliona lengo lake la kujenga kwamba kuhifadhi kumbukumbu za kwao, kwa sababu hapo anapoongea alikuwa nchi ya ugeni, ndio maana anasema mnipeleke mpaka Yuda. Anataka kwenda kujenga mji wa Yuda akiwa kwenye nchi nyingine, lakini alikuwa na lengo. Bwana Yesu apewe sifa. Lengo kuhifadhi ule mji salama na kumbukumbu zake zote. Alikuwa na lengo, na ndio maana akaamua kujenga kwa hiyo lengo. Na shetani naye alipokuja kubomoa alikuwa na lengo. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa na lengo. Wakati shetani anazungumza na Hawa, alikuwa na lengo la kujenga, la kuvunja mnara ambao Mungu aliujenga kati yake Mungu na Adamu. Bwana Yesu apewe sifa. Akaja kuvunja mnara. Nehemia ana makusudi ya kutunza kumbukumbu, anajenga mnara. Shetani ana makusudi ya kuvunja mahusiano kati ya Mungu na Adamu, anavunja mnara. Bwana Yesu apewe sifa. Anavunja mnara. Maongezi yote ambayo Mungu shetani alikuwa anaongea na Hawa, alikuwa anavunja, anakakamata mnara wa mahusiano kati ya familia ya Adamu na Mungu. Akaanza kutikisa, akaanza kutikisa. Hawa alipokubaliana na mawazo ya shetani, mnara ukavunjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu ule mnara ulikuwa ni mahusiano kati ya Mungu na Adamu, ulipovunjika, unaona sasa Adamu anatolewa nje, anafukuzwa bustanini. Adamu anawekewa walinzi makerubi, asiingie tena. Mahusiano yameshafanyaje? Yamevunjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Yamevunjwa. Mnara umevunjwa. Na watu wengi mara nyingi hawahadithii habari za kuvunja minara yao inayo mahusiano na Mungu. Wanahadithia matokeo yanayosababishwa na kuvunjika kwa mnara. Au unajua mimi siku hizi kabisa, sijui nini. Yaani kitengo kile kile, ofisi ile ile, lakini mshahara unacheleweshwa. Mnara umevunjwa wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Mnara umevunjwa. Oh, sijui nini, sijui kumekuwaje. Huo mnara ambao ulikuwa unafanya hayo mambo yaende vizuri, uko imara au umevunjwa? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa watu ni wavivu sana kuangalia njia ambazo shetani anatumia kuvunja minara ambayo Mungu amejenga kwao ili waongezeke. Ila matokeo ya kuvunjika kwa mnara yanafuatiliwa sana. Mtu anapotaka kuomba msaada katika roho, haombi msaada kwa sababu amevunja mnara wa mahusiano kati yake na Mungu. Anapokuja anaelezea matatizo yanayotokea kwa sababu mnara umevunjika, yanayosababishwa na kuvunjika kwa mnara. Lakini matatizo hayo hata akishughulikiwa, kwa sababu mnara umeshavunjwa, haiwezi kukurudisha katika ile hali ya mwanzo, kwa sababu ile hali ilikuwa kuna mnara inasimamia. Mnara umevunjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana wana wa Mungu watakiwa wawe makini sana kuchunga, kutunza. Bwana Yesu apewe sifa. Vinara vya utukufu wao kati yao na Mungu, kwa sababu vikivunjika hamna kitakachomzuia ibilisi kuleta uharibifu. Mnara ulipovunjika, mnara wenye mahusiano kati ya Adam na Mungu, Adamu hakufaa tena. Bwana Yesu apewe sifa. Hakufaa tena. Adamu hakuvumiliwa tena. Maisha ya Adamu yakaanza kuwa magumu. Adamu akasikia sasa kumbe chakula kinakuja kwa jasho kwa sababu mnara umevunjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Habari za kuzaa kwa uchungu zimekuja kwa sababu mnara umevunjwa.
Ikajulikana, miba ikajulikana, kwa sababu mnara umevunjwa. Kumbe ule mnara ndio ulikuwa unazuia mbigili zisiote, michongoma isiote, miba isiote. Mnara ule ndio ulikuwa unazuia uchungu katika kuzaa. Mnara ule ulipovunjwa, hayo mambo yakaingia. Sasa watu wakikutana na hali kama hiyo, hawashughuliki na habari ya kuvunjika kwa mnara, wanashughulika na habari ya uchungu katika kuzaa, wanashughulika na maumivu ya michongoma na muwasho wa upupu na miba na mbigili. Wanasahau kwamba mnara ulikuwa nini. Bwana apewe sifa. Chunga sana mnara wako. Bwana apewe sifa sana. Chunga sana. Tengeneza mnara, jenga mnara wa mahusiano yako na Mungu. Bwana apewe sifa. Jenga mnara, jenga mnara utakao kufanya Mungu awe anapatikana. Mnara utakaotambulisha utendaji wa Mungu kwenye mambo yako yote. Jenga mnara. Bwana apewe sifa. Jenga mnara utakao kufanya uzungukwe na utukufu wa Mungu. Na mambo yote ambayo shetani anataka watu wafanye ni kuvunja minara ya mahusiano kati yao na Mungu. Minara ikivunjika, watu wanakuwa hawana ulinzi. Adamu akafukuzwa, Adamu akatengwa. Bwana Yesu apewe sifa. Adamu akawekewa ulinzi asirudi tena, alijua tu atatamani kurudi. Sasa amekuwa mtu asiyefaa. Kuwepo na lengo, nazungumzia lengo, lakini kuna kitu kingine ambacho kinacho cha utaratibu mwingine, hatua ya pili ya utaratibu baada ya kuwa na lengo, kuwepo na tathmini. Tathmini ya ujenzi. Tathmini ya ujenzi. Bwana Yesu anasema katika Injili ya Luka. Injili ya Luka. Luka 14. Tathmini. Luka 14:28. Tathmini. Tathmini ya ujenzi wa huo mnara. Una lengo la kujenga mnara, lakini fanya tathmini.
Luka 14:28.
28.
Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia?
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu anatufundisha. Sasa mafundisho ya Yesu Kristo, ndio maana wakati mwingine wanafunzi wakaambia, unasema kwa mfano, kwa mafumbo sana. Mafundisho yako magumu sana. Akawaambia, sasa kwenu enyi nyinyi hapa, kwa mtu mwenye akili, mtu ambaye halmashauri yake iko vizuri, anataka kujenga mnara, nani anayekurupuka tu na shilingi 100 akaanze akaende hardware? Nondo. Kila mtu mwenye akili akitaka kujenga mnara anaangalia gharama. Bwana Yesu apewe sifa. Anafanya tathmini. Tathmini ndio itakayojulikana kwamba huu mnara anaweza kujenga au hawezi kujenga. Kwa hali niliyokuwa nayo sasa nitajenga mnara wa namna gani? Bwana Yesu apewe sifa. Lazima mtu afanye makadirio kabisa ya kujua kwamba anaweza kujenga huu mnara. Ndio utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kupiga hatua lazima ujue vitu vinavyokuzuia. Unajua utumishi ni utumishi kwa Mungu wetu. Tunazungumzia utumishi kwa Mungu. Hata dunia ndio imeiga hivyo utaratibu kwa Mungu. Watu wanasoma, wanapata vyeti au. Unajua hapa sasa nitafute shahada, si nitafute nini, si nitafute bachelor, si nitafute nini. Kuna utaratibu, Yesu apewe sifa. Kuna utaratibu wa kwenda huko. Najua mahali ninapotakiwa itabidi nikasome vile, nikasome vile. Alafu nikipata kile cheti kinachonitambulisha pale, nitaenda kuomba nafasi hiyo. Wana utaratibu, Yesu apewe sifa. Ndio maana Yesu Kristo anasema nani anayekaa asiweke mahesabu yake vizuri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumzia utaratibu wa kujenga mnara. Utaratibu wa ujenzi wa mnara. Kwa habari ya kufanya tathmini ya hicho ambacho unakitazamia. Hata mimi nilipoamua kujenga mnara wa wokovu ndani yangu, Sasa nikafikia, nikabidi sasa niamue, nifanye tathmini. Nimeamua kuokoka na ujana wangu huu, maisha yangu yalikuwa ndio hivyo. Ili nipate pesa lazima Mungu achukie. Sasa si ndio njia zangu? Lakini sasa mimi sasa natakiwa niache zile njia, lakini kuna vitu ambavyo tumezoelea, nimezoelea. Itabidi nipambane navyo. Lakini kuna marafiki nafanya sasa, nataka kujenga mnara wa wokovu hapo. Kuna marafiki, itakuwaje? Mimi sijaoa, itakuwaje? Lazima sasa upige mahesabu, sijaolewa itakuwaje? Lakini kuna jamaa sijaolewa, lakini kuna jamaa naye kama kijana huyo, sijaolewa, lakini kuna jamaa naye kama mume tu, mume wa siri, itakuwaje? Lazima ufanye tathmini. Wataka kujenga mnara wa wokovu, njia zangu sio hii, itakuwaje? Mimi ni mtu, lazima urudi kwenye hali, uponywe mpaka hali. Mimi ni mtu wa hasira sana, nataka kujenga mnara wa wokovu, itakuwaje? Bwana apewe sifa. Mimi ni mtu wa hasira sana, yaani nikiuziwa kidogo, hey, yaani ametokea ya msamvu, petroli na moto, yaani itakuwaje? Mimi ni mtu nisiyejali. Nimemuuzi Mungu sawa, nimemuuzi mtu sawa, nataka kuwa mwana wa Mungu, itakuwaje? Nataka kujenga mnara. Bwana apewe sifa. Mimi ni mwongo sana. Mimi ni mtu, yaani ni mtu wa vidili, itakuwaje? Mimi maisha yangu, anasa zangu ni 1 2 3. Nataka kujenga mnara, itakuwaje? Nitakabiliana navyo vipi? Bwana apewe sifa. Sasa kama hujui ulivyo, ujue utajenga mnara ambao mvua zikija utayeyuka. Bwana apewe sifa. Lazima kwanza ujitambue. Na katika kujipekua, wakati unataka kujenga mnara, usijihurumie. Yale mambo yote, zile hali zote ambazo ni machukizo mbele za Mungu, lazima uzipekue ndani yako na ujue sasa nitazikabili vipi. Bwana apewe sifa. Na ndio maana Wakristo wanatakiwa wawe watu serious, serious, serious kwa habari ya Ukristo, serious. Kwa habari ya kuikemea dhambi, serious. Bwana apewe sifa. Unajua watu wanapowatambua Wakristo, kuna watu hata Wakristo wenyewe hawajawahi kujitambua hivi. Leo asubuhi nilikuwa na nani? Nimepata habari fulani, sasa nilikuwa lakini ikakaa. Richard Sam namuona yuko hapa. Kuna mahali yuko. Sasa akawa anaongea. Akasema akawa na kijana. Akamhubiria injili, akamhubiria injili yule kijana. Yule kijana akakubali. Akasema sasa simama nikuongoze sala ya toba. Akamwambia, akasimama. Sema Bwana Yesu. Kimya. Bwana Yesu. Kimya. Bwana Yesu. Kimya. Akasema kama mara 10 hivi. Ikabidi amuulize sasa achane na ile zoezi. Mwambie vipi sasa? Akamwambia Bwana, mimi ninachojua watu wakiamua kumfuata Yesu, wakiongozwa sala hiyo, alafu wakirudia maisha mabaya, wanakuwa vichaa. Kwa hiyo mimi nimeamua, nimekusikia vizuri, lakini tuendelee kwanza. Bwana apewe sifa. Yeye akajua ukiingia huku anakoishi, ukiingia huku, kama ulikuwa mzinzi, kama ulikuwa mwongo, mbea, mwizi, kama ulikuwa mlevi, kama, ukiingia huku, ukishaongozwa sala hii, unakufa, unakuwa chizi. Sasa yeye amesema Bwana, kwanza tuendelee kwa sababu nafsi yangu. Bwana apewe sifa. Lakini sasa Wakristo wangapi wanaoishi katika Kristo wanaozingatia maisha ya kauli zao za minara walizojenga wakati walipomwamini Yesu kwamba ni Bwana Mwokozi wa maisha yao? Wangapi? Bwana apewe sifa. Ni neema tu. Bwana apewe sifa. Lakini yeye aliyekuwa nje anachojua kwamba ukishaingia huko uwe serious. Kasema kama mara 10, Bwana Yesu kimya. Bwana Yesu. Vipi? Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ufanye tathmini ili uweze kujenga mnara, lazima upitie.
Upembuzi unahitajika sana. Jambo la tatu la utaratibu wa ujenzi wa mnara. Unapotaka kujenga mnara, tunafundishwa na Bwana Yesu hapa kuangusha minara ya awali. Yesu apewe sifa. Moja, tumesema lengo; mbili, tathmini ya ujenzi; tatu, kuangusha minara ya awali. Twende katika Luka hapo. Luka 21, Luka 11, 21 na 22. Injili ya Luka 11.
Injili ya Luka 11 mstari wa 21 na 22. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake analinda. Lakini kuna mtu mwenye nguvu zidi yake aliyeingia akamshinda akanyang'anya silaha zake zote. Bwana Yesu apewe sifa. Na akagawanya mali alizokuwa anazimiliki. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mtu mwenye nguvu anapokuwa analinda, tumesema Luka 11. Anapolinda amejenga mnara. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo yanayomiliki mtu ni mtu mwenye nguvu anayemlinda. Mtu mwenye nguvu anayefanyaje? Anayemlinda. Nafsi ya mtu ni mtu mwenye nguvu ndani yake. Usione watu wanaishi maisha fulani. Kuna watu wengine bila kuishi maisha hayo hawezi kupata raha. Hawezi, yani mili haiwezi kuwa vizuri. Hayo maisha hata kama ni mabaya, lakini kwao ni mtu mwenye nguvu, hawana uwezo wa kumkwepa. Yesu apewe sifa. Na huyo mtu mwenye nguvu, uwepo wake ndani ya mtu huyo, na huyo mtu ndio usalama wake. Yesu asifiwe. Hali ya mtu, usione kwamba kuna mtu anatabika. Unashangaa, yani mtu wiki, wanasema wiki uswahilini, wiki jela. Wiki uswahilini, wiki jela. Wiki uswahilini. Yaani kile kitendo, yale maisha yanayompeleka kule jela kwake ni mtu mwenye nguvu. Hawezi kuyatoka kwa sababu hayo maisha yana nguvu kwake. Hali yoyote ambayo inakaa ndani ya mtu inamkosesha amani, inamfanya kuwa mateso kwake, ni mtu mwenye nguvu. Basi pesa. Hiyo hali inamkokota, hawezi kuiacha kwa sababu ina nguvu kwake. Basi pesa. Mtu akipokea neema ya kutoka katika hayo maisha mabaya, amekubali mtu mwenye nguvu mwingine ambaye ni Kristo Yesu. Basi pesa. Anaingia ndani. Akiingia ndani, Kristo Yesu ni mtu mwenye nguvu wa pili anayeangusha mtu mwenye nguvu wa kwanza. Kwa hiyo mnara wa mtu mwenye nguvu wa kwanza unavunjwa, unaingia, unajengwa mnara wa mtu mwenye nguvu wa pili ambaye ni Yesu Kristo. Mnara wa zamani unaangushwa, unakuja mnara mpya ambaye ni Yesu Kristo. Mnara uliokuwa unawasilisha wizi, mnara uliokuwa unawasilisha maisha ya wiki uswahilini, wiki jela, unaanguka. Unakuja mnara unaowasilisha utukufu wa Mungu ndani ya mtu. Mtu mwenye nguvu wa kwanza kaanguka, akatupwa nje. Anakuja mtu mwenye nguvu wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema tunaona kwamba utaratibu wa kujenga mnara, lazima kujenga mnara mahali fulani, lazima mnara wa kwanza uangushwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu hawezi kujenga mnara juu ya mnara. Hawezi kujenga. Mtu akijenga mnara juu ya mnara, maana yake nini? Ule mnara wa kwanza umeongezeka urefu. Bwana Yesu asifiwe. Mnara wa kwanza umekuwa nini? Mrefu. Ili mnara wa pili ujulikane, lazima wa kwanza uvunjike. Ili mnara wa pili upate sehemu, uwe na misingi yake, lazima misingi ya kwanza ianguke.
Uanguke. Na chochote kilichokuwa mahali pale kivunjwe. Ujenge mnara unaowasilisha mahitaji yanayotakiwa pale, matumizi yanayotakiwa pale. Sasa Bwana Yesu apewe sifa. Ukristo ni kujenga mnara. Bwana Yesu apewe sifa. Ukristo ni kujenga mnara. Mtu anapoamua kumwamini Kristo, kumpokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ameamua kujenga mnara. Ndio maana Paulo anasema Wakorinto wa kwanza, Paulo anasema Wakorinto wa kwanza 3, Paulo anasema 3:3, anasema Paulo kwa habari ya mnara. Wakorinto wa kwanza 3:3, Wakorinto
Wakorinto wa kwanza 3.
3. Tuangalie mstari, tuanzie mstari wa ngapi? Wakorinto wa kwanza, oh, niko 10 3:10.
Wakorinto wa kwanza 3:10. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa,
Kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa. Paulo huyo, neema ya Mungu aliyopewa Paulo,
mimi kama mkuu wa wajenzi,
yeye kama mkuu wa nini? Wajenzi. Paulo ni mtume, Paulo ni mhubiri Injili, lakini hapa hasemi kama mtumishi wa Mungu. Anasema anajitaja nani? Anajitaja engineer. Anasema ni mkuu wa wajenzi. Anasema kwa kadri ya neema niliyopewa nikiwa kama engineer, naweka
mwenye hekima,
mwenye hekima, tena engineer mwenye hekima, sio ovyo ovyo, mkuu wa wajenzi mwenye hekima.
naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake,
Anasema nimeweka msingi na mtu mwingine ajenga juu yake.
lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake.
Kila mtu naangalie jinsi anavyosimamisha mnara wake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wengine kwa dhahabu, wengine kwa manyasi, wengine kwa makuti, wengine kwa matope, wengine kwa miti. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mtu naangalie, lakini wote wanatembea katika kwa ramani moja ya mkuu wa wajenzi, yani Petro. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Kristo ni mnara. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa wa Kristo, kuwa katika mnara. Kristo ni mnara. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuishi Kristo ni kujenga mnara. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa ndani ya Kristo ni kuwa juu ya mnara. Kuwa juu ya mnara. Yeye ndio mnara katika mambo yote. Na ndio maana Kristo Yesu akainuliwa. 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 Akainuliwa kuwa mnara. Kuwa mnara. Mnara wa ubatilisho wa mauti zote akainuliwa. Na ikaandikwa huyu ni mfalme, mfalme ameinuliwa, mfalme mahali hapo ameinuliwa mfalme. Juu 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 juu. Mama, twende Yohana hapo tuone. Yohana 19. Kwa kumalizia tusome mstari wa 19. Yohana 19:19.
Yohana 19:19.
Naam.
Naye Pilato akaandika anwani akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi.
Yesu Mnazareti mfalme wa Wayahudi. Anwani ikawa juu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu Kristo akainuliwa juu ya mti, akawa kinara. Bwana Yesu apewe sifa. Kinara kinachotangaza kumiliki na kutawala watu wote, kuwatoa katika utumwa wa Ibilisi. Msalaba umeandikwa. Bwana Yesu apewe sifa. Msalaba ambao umeandikwa Yesu Kristo ukaandikwa nini? Mfalme wa Wayahudi, ukimaanisha kwamba kilichomfanya ainuliwe huku juu, atundikwe, ni kwa ajili ya watu. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu amejitoa nafsi yake kwa ajili ya kuwamiliki watu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kinara cha msalaba, mnara wa msalaba pale Kalvari ulikuwa unatangaza umiliki. Umiliki wa nini? Umiliki wa Kristo Yesu kwa watu wote, ulimwengu wote. Akaandikwa mfalme. Bwana Yesu apewe sifa. Ile mauti ikawa mauti ya kifalme. Maana yake nini? Anwani ilikuwa inatoa mashtaka. Mashtaka yaliyomfanya Yesu auawe. Ameuawa kwa kosa gani? Ameuawa kwa sababu ametaka watu hao wamiliki yake. Yesu wa Nazareti, mfalme wa Wayahudi. Bwana Yesu apewe sifa. Wakasema, usiandike hivyo. Wakataka kukorokochoa mfumo. Wakasema usiandike hivyo.
Akasema nilioandika nimeandika. Ikabaki vile vile kwamba shtaka lilikuwa hilo. Waliokuwa wanapita wakasoma kwamba huyu kwa nini ameangikwa? Ameangikwa kwa sababu ametaka kuwamiliki watu wote. Kwa hiyo hakutaka kuwaachilia mpaka akafa. Bwana apewe sifa. Ndio maana walikuwa wanamwambia wewe ni mfalme, wewe kweli, wewe kweli. Walitaka agaili nia yake ya kujitoa kwa ajili yetu, ajitetee, asife, aseme nilikuwa natania tu, mfalme ni Kaisari, sijui nani ni nani, aseme ajidharau, ajidhalilishe ili wamwache ajitetee. Yesu Kristo hakujitetea mpaka akafa. Kwa hiyo kosa lilibaki lile lile kwamba yeye ametaka kuwa mfalme mpaka akafa. Lilomuua kosa gani? Kosa kwa sababu ametaka kuwa mfalme, kuwamiliki watu. Kinara kitainuliwa, kinara kinachohusisha kwamba sasa watu wote wanamilikiwa na huyu, huyu ametoa uhai wake kwa ajili ya watu wote. Yesu apewe. Kinara kikamtangaza, kinara kikaleta tafsiri ya uwepo wake kile kinara, kwamba nini? Kinara cha huyu mtu aliyeinuliwa, kwamba huyu mtu amekufa kwa ajili ya watu wote. Yesu apewe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ndio kinara. Unapokuwa ndani ya Kristo unatangazwa kuwa wa Kristo, kuwa mali ya Kristo, kwa sababu yeye aliinua kinara cha umiliki na kutawala. Bwana Yesu apewe sifa. Aliinua kinara cha kuwamiliki watu wote. Na ndio maana kila mtu anayemwamini Kristo anakuwa ndani ya Kristo, kwa sababu yeye alitoa uhai wake ili apate kuwamiliki watu wote. Bwana Yesu apewe sifa. Alijenga kinara. Amejenga kinara. Na wote wanaomwamini Kristo wamejenga kinara katika yeye. Katika yeye. Wote wanaomwamini Kristo wameangusha vinara vyote vilivyokuwa vinawatumikisha, vinawamiliki kinyume kabla ya Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Wamiliki wapya, kwa sababu kinara kinachowatambulisha ni mauti ya Yesu Kristo. Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio anwani ya wote wanaomwamini Kristo, kwamba hawa watu si mali ya ulimwengu, hawa watu si mali ya mtu mwingine, isipokuwa hawa watu ni mali ya huyo aliyekufa. Huyo mtu angewakataa watu angeishi, lakini akawang'ang'ania watu mpaka akafa. Kwa hiyo kama kilichomuua ni kuwang'ang'ania watu, wakamwambia wache hawa watu wawe wa mtu mwingine ili wewe uishi. Akasema yani hata nikifa nife, lakini mniue watu hawa mnipe. Wakasema tutakuua. Akasema mniue watu hawa mnipe. Walipomuua, ina maana wale watu wamniona nani? Wa kwake. Yesu apewe sifa. Yesu Kristo mfalme wa Wayahudi. Anwani ikatangaza itatafsiri ya kuangikwa kwake. Kuangikwa kwake ni kuinuliwa kinara cha utukufu wa mauti yake, kuwamiliki kila mwenye nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Ukristo ni kumilikiwa. Amen. Ukristo ni kinara. Anasema katika Injili ya Yohana. Anasema katika Injili ya Yohana. Injili ya Yohana. Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 14 na 15. Anasema Yesu Kristo. Yohana 3:14.
Ndiyo, Yohana 3:14 14 na 15.
14 na 15. Tusome hapo.
Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Bwana Yesu apewe sifa. Kinara cha uzima. Anasema jangwani wakati Waisraeli wanasafiri, kinara cha uzima kilikuwa katika nyoka. Bwana Yesu apewe sifa. Kiliinuliwa katika nyoka wa shaba, kinara cha uzima kwa Israeli. Lakini kwa kila mtu, ili kila mtu amwaminie. Unasikia vizuri? Anasema kule Musa alimuinua nyoka kwa ajili ya Waisraeli. Sasa huku mimi nainuliwa kwa ajili ya ili kila mtu, unaelewa vizuri? Kila mtu, kinara cha uzima wa kila mtu ni kuinuliwa kwa Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yeye ameinuliwa ili kila mtu aaminie maisha mapya yanayotokana na kuinuliwa kwake apokee ule uzima. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yesu Kristo ameinuliwa tayari. Na kila aliyejua kuinuliwa kwa Yesu Kristo amepokea uzima, uzima bure uliotokana na kuinuliwa kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na sisi tumeingia katika uzima kwa sababu tumeshajua kwamba Bwana wetu, mfalme wetu Yesu Kristo ameshainuliwa tayari.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuinuliwa kwa Yesu Kristo, kazi zote za shetani juu ya maisha yetu, ndani ya maisha yetu zimevunjwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anasema katika Yohana kwamba ameinuliwa juu. Waraka wa kwanza wa Yohana anasema Yesu Kristo ameinuliwa juu ili azivunje kazi za Ibilisi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuinuliwa kwa Yesu Kristo, kazi zote za Ibilisi, vinara vyote, Ibilisi alijenga vinara, lakini vinara vyote vya Ibilisi, kwa sababu Kristo Yesu ameinuliwa, vinara vyake vimevunjwa kwa kuinuliwa kwa Yesu Kristo, na hakuna mtu atakayemilikiwa na nguvu nyingine, maana vinara vyote vilivyokuwa vinatangaza umiliki wa watu vimevunjwa baada ya Yesu Kristo kuinuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kinara kitakachoonyesha unaonesha kwamba huyu mtu anamilikiwa na kitu fulani na nguvu nyingine, maana vinara vyote vya Ibilisi vimevunjwa kwa kuinuliwa kwa Bwana Yesu. Waraka wa kwanza wa Yohana anasema, waraka wa kwanza wa Yohana 3:8.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Naam.
Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwana wa Mungu Yesu Kristo machoni pa ulimwengu dhahiri. Bwana Yesu apewe sifa. Ameinuliwa juu, kila mtu amuone. Bwana Yesu apewe sifa. Na ameinuliwa kwa kutazamwa, kwa kuinuliwa kwake kazi zote za Ibilisi, vinara vyote vilivyojengwa na Ibilisi vimevunjika. Bwana Yesu apewe sifa. Amebaki Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Yeye ambaye amewataabikia na amewaokoa, amewafia watu wote ili wawe miliki yake mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hakuna ufalme tena utakaosimama kujitambulisha kwa mtu kwamba unaweza ukamiliki, unaweza ukawa na nguvu na huyo mtu. Ila kila mtu sasa amekuwa miliki, amekuwa mali ya Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ameinuliwa, na kwa kuinuliwa kwake kazi zote za Ibilisi zimevunjwa ndani, juu na ndani ya watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo Bwana ambavyo ametufanya. Na hapa ndio mahali ambapo tunaona kuwa huru kwetu, na hiki ndio chanzo cha furaha na amani yetu. Kila ufalme unajua hali yoyote inayotaka kuingia ndani ya mtu itapima kujua kwamba huyu mtu anaelewa nini juu ya msalaba wa Yesu Kristo. Yesu apewe sifa. Huyu anaelewa nini juu ya ujenzi wa mnara ambao Yesu Kristo ameujenga katika mauti yake. Huyu anaona nini juu ya kuvunjika kwa minara ambayo shetani alijenga Edeni, alijenga akiwa na Hawa, alijenga kwa Adamu. Anajua nini kuvunjika kwa hiyo minara kwenye maisha yake hapo. Yesu apewe sifa. Anaamini nini katika ule ujenzi wa minara ambayo shetani alijenga na Adamu? Anaamini nini matokeo ya kuinuliwa kwa Yesu Kristo, kuinuliwa kwa kinara cha Yesu Kristo juu? Anaamini nini mtu? Hapo ndio chanzo cha raha za mtu, na hapo ndio chanzo cha mateso ya mtu, na hapo ndio chanzo cha mataabiko ya mtu. Hapo juu ya hali, juu ya maisha, juu ya fikra, juu ya ufahamu, juu ya mambo unayopitia, unaamini nini? Unaamini nini? Yesu apewe sifa. Unatakiwa kujua kwamba shetani ameharibiwa, Ibilisi amevunjwa, kazi zake zimevunjwa kwa sababu Yesu Kristo ameinuliwa katika mambo yako yote. Yesu apewe sifa. Yeye ndiyo kinara kipya. Yeye ndiyo kinara kipya. Akisha kuzivua enzi na mamlaka. Yesu apewe sifa. Akisha kuziondoa, unaona, akazivua enzi, akaziondoa, akaziondoa, akazifuta hati zote zilizokuwa na uadui. Yesu apewe sifa sana. Pale vinara vyote vya uadui vimevunjika na vinara vyote vya kutambulisha katika utukufu wake vimeinuliwa. Haya mambo ni kwa ajili yako. Yesu apewe sifa. Haya mambo ni hatua ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mambo ndio mwanzo wa kufanikiwa kwako. Na hapa ndio mahali pa wewe kujenga kinara Cha mahusiano kati yako na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na huu ndio ufahamu utakao kufanya uwe karibu na Mungu. Maamuzi yako ndio tayari umejenga kinara. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mtu anapoingia kumhusisha Mungu katika mambo yake yote, amejenga kinara. Katika kuomba kwake amejenga mnara, ameweka mnara. Katika kuamini kwake ameweka mnara. Katika kupokea kwake yale mambo yaliyotokana na utendaji wa Mungu katika Yesu Kristo, ameweka mnara. Yesu apewe sifa. Na maisha yako ni mnara, mnara unaokutambulisha kila siku mbele za Mungu. Maisha yako katika Kristo ni ujenzi wa mnara. Mahali popote, kama una tatizo, kama una uhitaji, kama una shida yoyote, unapoingia kumshirikisha Mungu juu ya mambo hayo, umeanza kujenga mnara. Huo mnara utakutambulisha kama mnara wa msalaba Yesu Kristo ulivyomtambulisha kwa anwani isiyofutwa kwamba Yesu mfalme. Huo mnara unaojenga utakutambulisha. Yesu apewe sifa. Kama mnara wa Babeli ulivyowatambulisha, huo mnara unaojenga unakutambulisha. Hakuna mnara usio na maana, hakuna mnara usio na tafsiri. Ukiamua maisha yako leo kumwamini, kumtembelea, kumtegemea Bwana Yesu, kuwa serious, kuamua kufanya kitu cha ziada cha ndani kwa ajili ya kukua kwako, kuongezeka kwako kiroho, kutengeneza mahusiano yako na Bwana Yesu, leo umejenga mnara. Umejenga mnara. Ukiamua kushughulika na mambo yaliyokuwa ndani yako kana kwamba hujawahi kushughulika, kusema na Bwana Yesu kwa habari ya mwanzo mpya wa utumishi wako kwa Mungu aliye hai, umejenga mnara. Na huo mnara lazima ukutambulishe. Na huo mnara lazima umtambulishe Mungu mahali ulipo wewe. Lazima Mungu atambuliwe mahali hapo. Lazima Mungu atambuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mnara uliowamtambulisha Mungu bustanini, uliwaficha kabisa Adamu na Hawa kwa aibu ya uchi, hawakuonekana. Uliwafunika. Nguo hazikuwa ishu kwao, nguo hazikuwa kitu cha kutafutwa. Mnara uliwafunika. Hawakujijua kwamba wanatakiwa kufanya kitu cha ziada mpaka ulivyoondoka. Ukiamua kuchukua hatua, umeamua kujenga mnara. Na huo mnara lazima ukupeleke katika utukufu, maana huo mnara ndio unakukutanisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui hata kufanya nini, lakini nafasi ni kwa ajili yako. Hii saa ni kwa ajili yako. Mahali hapa hauko kwa hasara. Saa hii sio saa ya hasara kwako, sio saa ya kujutia. Hii ni saa ya matengenezo. Hii ni saa ambayo inaweza kabisa ikakuzalia mambo mapya, ikakuletea maisha mapya, kwa hakika ikakufanya kuwa mtu mwingine. Sio tu kuponywa magonjwa, hata kuponywa namna ya kuamua, namna ya kufikiri, hata kujengwa ujasiri wa kumtegemea Kristo, hata kupewa ujasiri wa kustahimili kubeba msalaba, hata mwanzo kuongeza hatua zako za katika utumishi wako kiroho. Inawezekana. Mimi sizungumzi na wale wenye maumivu ya migongo na matumbo, wale wenye mateso ya mwili. Nazungumzia hata na wale wenye mateso ya roho. Watu ambao wanatamani kufanya kuishi maisha ambayo Kristo Yesu anataka waishi. Lakini kuna vinara ambavyo vinawakokota. Nasema pamoja na wale ambao walishaamua, lakini uzito wa misalaba unafanya watengue maamuzi yao. Kwa hiyo kila mtu anahusika. Kila mtu anahusika. Na wewe kuna mazingira ambayo unahusika, ambao unataka sasa kujenga mnara, kuangusha huo mnara ambao ulikuwa unakufanya uwe katika uhitaji katika hali fulani. Kujenga mnara ambao unaodhihirisha uwepo wa Mungu, utendaji wa Roho Mtakatifu kwako katika jambo hilo, ili utumishi wako kwa Mungu usiwe na wa. Kila mtu anahusika. Sijui anataka kuvunja mnara gani na kujenga mnara gani. Roho Mtakatifu amsaidie kila mmoja mahali hapa, akusaidie. Lakini kuna kitu anatakiwa kufanya ili uvunje mnara wa zamani, ujenge mnara mpya. Hicho ambacho unatakiwa kufanya ndio kitu ambacho unatakiwa Kutembea nacho saizi, ili ufanye kwa usahihi, ili upate matokeo yanayotokana na kutenda kwako. Unatakiwa uvunje mnara. Funga vitabu vyako, funga vitabu vyako, funga vitabu vyako, weka vizuri. Unatakiwa uvunje mnara.